Mimi? Unanipiga mimi wewe? Kimepenya eh?
Ah, kumbe wewe haunijui, si ndio? Haunijui nyang'au wewe eti?
Kelvin, ndugu yangu, kwa nini unataka kupotosha makubaliano yetu mimi na wewe ambayo tulikubaliana?
Nimefanyaje mimi kaka? Mbona mimi nafuata utaratibu, sheria na maelekezo ambayo wewe ulinipatia? Sasa unavyoniambia kwamba nimekiuka baadhi ya vipengele kwenye makubaliano yetu, nashindwa kuelewa nimekosea wapi mkuu.
Nimekutana na Emiliana, lakini ameniambia kwamba eti wewe bado unamshinikiza aweze kutoa ule ujauzito aliokuwa nao, kitu ambacho sio sahihi Kelvin, tena sio sahihi kidunia wala akhera. Kwa nini unataka kushiriki katika dhambi ya kuua kiumbe kisichokuwa na hatia? Kelvin, hebu tujifunze jinsi ya kutokumkosea Mola wetu. Haujui yule mtoto ambaye unayetaka kumuua aliyekuwa ndani ya tumbo la Emiliana, hujui Mwenyezi Mungu amempangia aje kunusuru nini katika hii dunia yenye watu wenye mambo ya hovyo kama wewe Kelvin.
Kaka, nakuelewa sana. Lakini mbona mimi huo mpango sina tena? Huo mpango mimi nimeshausitisha. Lakini labda tu hofu yangu hiyo kwamba muhusika mwenyewe Emiliana asiwe anajua kama mimi sipo tena kwenye fikra hizo.
Kiukweli ni ngumu sana yeye kukuelewa kwa wepesi, kwa sababu tayari ulishaiathiri akili yake kwa yale yote mabaya ambayo ulikuwa ukimshawishi ayafanye juu ya ule ujauzito wake aliokuwa nao. Lakini nia ya dhati na ukweli kutoka moyoni na kukiri kile ulichokuwa unakifanya kwamba ni kibaya na kukiacha, kitamfanya Emiliana akuelewe tena kwa mara nyingine.
Kama itakuwa hivyo kaka, tasema inshallah. Kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuwa amefanya hili kwa ajili ya kuninusuru.
Sawa. Na vipi kuhusu lile swala la wewe kumuoa Emiliana? Muda unaenda sasa. Bado lipo kwenye akili yako ama ndo bado una misimamo yako ile ile ya maji kupwa maji kujaa?
Mipango yangu iko pale pale kaka, kama tulivyokubaliana. Lengo langu ni mimi kumuoa Emiliana.
Sawa. Sasa kama ni hivyo, ninataka nikuombe kitu. Unaweza kubadilisha dini na kuingia katika Uislamu ili ndoa yako wewe na Emiliana iwe nyepesi na isiwe na gharama yoyote?
Kaka, unataka kuniambia ndoa zenu za Kiislamu ni rahisi sana kiasi hicho? Kiasi kwamba mpaka wewe unanishawishi hivyo?
Mno. Inawezekana hata usiwapigie watu na kuwaomba wakupe michango, bali wakawapigia tu kwa kuwataarifu tu sherehe yako. Ndoa ya Kiislamu inaweza ikafanyika kwa watu wachache tu. Kwanza akipatikana anayeoa, akipatikana anayeolewa, akipatikana na walii na mashahidi tu wawili, ndoa imefungwa.
Kama ni hivyo basi mi kwangu hakuna shida. Labda hofu yangu tu na wasiwasi wangu ni yeye Emiliana atakuwa tayari kweli kubadilisha dini kwa ajili ya kuolewa na mimi?
Kuhusu Emiliana, ondoa shaka, nilishaongea naye. Nataka nikuombe kitu Emiliana, lakini hichi ninachotaka kukuomba, kama utanikubalia basi usinikubalie kwa sababu ya kuniogopa. Lakini pia ikitokea umekikataa, basi usihisi kwamba labda utakuwa umenikwaza. Hapana.
Bila shaka kaka Jinga, nitakubali kwa matakwa yangu na sio kukuogopa. Ehe, Niambie, kuna jipya gani tena?
Asante. Ili ndoa yako wewe na Kelvin iweze kufungwa kwa urahisi na bila ya gharama yoyote, ningependa mfunge ndoa ya Kiislamu.
Kwa nini kaka Jinga? Nifunge ndoa ya Kiislamu tena mimi na Kevi?
Nilishakwambia sababu, ila nitakwambia tena. Ndoa ya Kiislamu haina gharama kubwa kwa muoaji wala kwa muolewa, na pia ni ndoa rafiki kwa mja yoyote yule wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia hiyo riski, iwe kubwa ama iwe ndogo.
Nimekuelewa. Lakini kusilimishwa hakuna gharama, maana mimi sina hata mia ya kumpa msilimishaji. Na ikitokea nimepelekwa msikitini kwenda kusilimishwa, nitaingiaje mle na wakati mimi sio Muislamu?
Kwanza ni kutoe mashaka, kusilimishwa hakuna gharama yoyote kutoka kwako, ila ni utayari wako tu wewe mwenyewe na kuilingania nia yako katika kukubali kuwa Muislamu. Lakini pia hakuna ulazima wa kwenda kusilimishwa msikitini. Hata hapo unaweza ukasilimu. Mara nyingi tunatumiaga msikitini tu kwa sababu ndiyo sehemu yetu kubwa ya sisi Waislamu kufanyia ibada zetu. Lakini hata hapo ulipo unaweza kusilimishwa tu.
Ah, kumbe ipo hivyo.
Ndiyo.
Basi mimi nipo tayari hata sasa hivi, ila tu ukinipeleka kwa huyo msilimishaji, naomba usiniite Emiliana tena, nataka jina langu liwe Ilham. Sawa?
Mashallah. Basi hiyo ni neema. Na sasa Emiliana sio Mkristo tena, amekuwa Muislamu na jina lake anaitwa Ilham Tobias.
Kuanzia leo ninaomba usinipe tena cheo cha ushemeji, isipokuwa unione kama ndugu yako au mtu baki.
Mbona ghafla hivyo? Kwani kuna kipi ambacho kimejitokeza?
Wala sio ghafla, isipokuwa umechelewa tu kuyajua yaliyokuwa yakiendelea. Alafu hapa mimi sijaja kutafuta suluhu, nimekuja tu kukupa taarifa. Hivyo kwa heri.
Samahani, unataka kuniambia kwamba wewe umeachana na Kevi? Na inawezekana vipi hivyo? Aliyakuwa wewe na Kevi ni wanandoa, tena mlifunga ndoa ya kimila. Hivi inawezekana kuachana kirahisi hivyo?
Kaka Mshauri, kila jambo lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Sasa kwa kuwa umetaka kujua machache kuhusiana na hili jambo, nitakwambia. Iko hivi, tayari mimi nimeshaachana na mdogo wako Kevi. Na kwa sasa Kevi ana mwanamke mwingine anaitwa Emiliana na ni mjamzito. Sasa ya nini mimi kugombea mapenzi hapo?
Twende taratibu. Umemzungumzia Emiliana. Emiliana ni binti gani?
Ni huyu hapa. Vipi, unamfahamu?
Simfahamu. Mahusiano ya Emiliana na Kevi yana muda gani?
Ni muda mrefu sana.
Mbona mimi sijawahi kuyafahamu kabla, na hata Kevi hakuwahi kuniambia kabisa. Au umekuja kunitania, si ndio?
Mimi wala sina utani na wewe. Na kama ulikuwa haujui, hawa watu wapo serious na mahusiano yao. Kwani wewe unamfahamu huyo binti Emiliana?
Hapana, nilishakwambia kuwa simfahamu na wala sijawahi kumuona popote pale.
Basi ndo hivyo. Na nikutakie tu maisha mema. Lakini pia Muda sio mrefu mimi naenda kuwa mke halali wa mwanaume mwingine. Kwa heri.
Ikiwa kama yeye kaja kukwambia maneno hayo kwamba yeye anihitaji mimi tena, na anaenda mbali kabisa, anasema kwamba mimi na mahusiano na shemeji yangu Emiliana, ni dhahiri shahiri kwamba anatafuta ugomvi na mimi. Kaka, mimi nakuheshimu sana wewe. Namheshimu sana yeye Stella.
Sikiliza nikwambie Kevi, acha tantalila. Naomba uzungumze ukweli.
Kaka, niseme mara ngapi? Hata kama nitajitetea vipi inawezekana usinielewe. Lakini naomba tu nielewe kwa hiki ninachokisema. Mimi ni mdogo wako kaka. Sina mahusiano yoyote kabisa na shemeji Emiliana. Lakini na maana mimi sina akili kiasi gani kwenye kichwa changu hiki kaka, niende nikaanzishe mahusiano na shemeji yangu kweli? Ah, hapana.
Hivi unajua kiasi gani utakapoeleza ukweli unakwenda kuokoa mambo mengi sana. Sikiliza nikwambie, zungumza ukweli ili tusaidiane katika hili.
Wallahi haki ya Mungu kaka. Mwenyezi Mungu muumba wa ardhi na mbingu ni shahidi juu ya hiki ninachokisema. Ni shahidi. Ni shahidi katika hili kaka. Mimi hapa sijawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano na shemeji yangu Emiliana. Hata siku moja sijawahi kaka. Usimwamini Stella. Yule ni mwanamke tu. Ana mambo yake ya kijingajinga tu.
Kwa kuwa sasa hauko sawa na Stella, naona kabisa utakwenda kupitia hali ngumu sana ya kimakazi. Naomba utafute nyumba ambayo utakwenda kuishi mimi, wewe na shemeji yako Emiliana.
Ah, sawa kaka. Mimi nimefurahi sana kusikia kama anaenda tena kuishi mimi na wewe na shemeji yangu. Hakika moyo wangu umepata tumaini jipya.
Kwa sasa hivi naomba uwe mbali na mimi, na ikibidi uhamishie mapenzi yako kwa Emiliana, binti mwenye kiumbe chako tumboni.
Stella. Ngoja kwanza. Haya maamuzi ambayo umeyachukua ni kwamba ni maamuzi yako wewe mwenyewe ama kuna shinikizo lolote nyuma yako?
Haya maamuzi ni ya kwangu mwenyewe na wala hayana shinikizo la mtu yoyote. Nilikaa na kuyafanyia maamuzi maisha yetu, tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Na nimeona kabisa kuendelea kuwa pamoja na wewe ni kuzidi kujipa wakati mgumu zaidi. Hivyo basi, suluhisho la haya yote ni wewe kuwa mbali na mimi kimwili na kiakili.
Ujue wewe unajitoa sana akili na unajiona wewe mjanja sana. Eh? Hivi Stella, wewe uliona wapi mwanamke wa ndoa akamwacha mume wake? Ina maana wewe hujui kabisa kama ni mke wangu halali wa ndoa ya kimila, si ndio? Unajisaulisha. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi niko tayari kufata kile unachokitaka. Ila tu kwa sharti moja. Kama utaweza kuniandikia talaka yangu, nitaondoka hapa na kukuacha uendelee kula maisha yako kwa raha na burudani zote.
Ila ujue wewe ni mjinga sana, tena ni mpumbavu. Kwani aliyekwambia ndoa ya kimila inaachana kwa talaka ni nani? Aya, niambie, ulisikia wapi au uliona wapi? Ili kwetu sisi iwe kwa mara ya pili. Mimi siwezi kukuacha wewe kwa talaka, wala wewe huwezi kuniacha mimi kwa talaka. Na ndio maana nimeamua kukuacha wewe kwa mdomo. Sawa kijuso?
Ujue wewe jilandushe tu na endelea tu kujizima data. Lakini unatakiwa kutambua kwamba wewe ni mke wangu, tena mke wangu wa halali. Mizimu ya mababu na mabibi inatambua kwamba mimi na wewe tumeoana kwa ndoa ya kimila. Sasa hivi hapa unataka kuleta ujanja ujanja na maneno yako. Ni kweli kabisa kwamba umesema mimi na wewe hatuwezi kuachana kwa talaka. Yaani Mimi nikuache wewe ama wewe uniache mimi. Haiwezekani. Lakini kutokuwezekana kwake kuna maanisha mimi na wewe hatuwezi kuachana kirahisi. Si unanielewa wewe msichana mjinga?
Ndiyo, nimekuelewa mvulana mjinga. Na labda tu nikwambie, baada ya hizo ngojera zako hauwezi kunishawishi kwa chochote kuwa tena kwenye maisha yako. Kwa sasa mimi ni mke wa mume mmoja tu, naye ni Juma Tunutu, na hilo halibadilishwi na yeyote. Na ili kukuonesha kwamba mimi sipo tena pamoja na wewe, ninaenda kubadilisha dini na ninaenda kulivua jina hili la Stella, naenda kuitwa Sunaya aka Mrs. Juma Tunutu. Upo mbilimbi mbovu?
Mpenzi wangu mshauri, mimi kuna kitu nataka nikwambie, ila naomba unisamehe sana kama nitakuwa nimekosea. Na ninafanya hivi kwa ajili yetu wawili, sio kwa faida yangu.
Kipenzi, acha kuzunguka mbuyu. Nilishakueleza unapokuwa na jambo ni vyema ukaenda direct. Haya, niambie una jambo gani?
Kipenzi changu, mimi nimeamua kubadilisha dini kutoka kwenye Miliana na kuitwa Ilham.
Wow, hakika hili ni jambo ambalo limenipa furaha sana kipenzi changu. Lakini sitaki kuamini, hivi ni wewe kweli ambaye umeweza kulitoa wazo hili ama kuna mtu ambaye amekwambia? Hebu niambie, ni nani ambaye amekwambia hili swala?
Hakuna mtu yeyote aliyonishauri hichi kitu, na sijafanya hivyo kwa shinikizo. Nimefanya hivi ili kurahisisha ndoa yetu isitumie gharama nyingi kama ndoa za dini nyingine. Nadhani unaelewa.
Huko sahihi kabisa. Wajua, linapokuja swala zima la ndoa kwenye dini ya Kiislamu ni jambo ambalo halina gharama kabisa. Ikitokea wawili wamependana, hata kitabu cha imani tu kinaweza kikatumika kama mahari ili kuweza kufanikisha jambo hilo. Watahitajika watu watatu tu, muoaji, muolewaji na shahidi atakayeweza kusimama kushuhudia ndoa hiyo, kitu ambacho kiko tofauti sana na imani za dini nyingine, ambapo linapokuja swala la ndoa itahitajika pesa nyingi sana ili kuweza kufanikisha hilo swala, ama kutumika wanyama, aidha mbuzi au ng'ombe. Hivyo basi, katika hili niseme umefikiria jambo bora sana, na nikupongeze kipenzi changu. Nakupenda sana mama kijacho wangu.
Nakupenda pia chibaba wangu, baba kijacho wangu, mume wangu mtarajiwa. Labda tu nikwambie, mimi nimekubali kuolewa kwa mahali ya kitabu cha imani. Sihitaji msaafu, nahitaji juzuu ili niweze kujifunza elimu ya awali.
Unaendelea kunifurahisha na kunipa furaha, kitu ambacho kinanifanya tusiweze tena kuchelewa katika kulifanikisha hili. Tafadhali naomba unipatie namba za kakako ili niweze kuwasiliana naye.
Kiukweli kwa sasa naona naenda kumpoteza mwanamke wa ndoto zangu. Ananiambia hanitaki tena. Kwa sasa hivi anasema hataki kabisa hata kuniona. Imefika hatua ananiambia nifanye tu mambo yangu mengine, nisimfikirie yeye. Sasa hiki kitu kiukweli kinaumiza sana moyo wangu. Ila sasa
Ila sasa nini Kelvin? Nilishakwambia Stella hayupo tena kwenye mawazo yako, na kitendo cha wewe kuendelea kumweka kwenye moyo wako unajitafutia matatizo tu ya kisaikolojia. Labda tu nikukumbushe kitu kimoja, nilishawahi kukuambia kwamba mwanamke akizinduka anakuwa mjanja zaidi yako.
sawa na kuelewa. Ila dada Aisha, mi nampenda sana Stella. Ni mwanamke ambaye nampenda kuliko mwanamke mwingine yoyote hapa duniani. Yaani hata sielewi hapa katikati amekumbwa na nini. Yaani Stella anafika hatua kweli anataka kuniacha mimi?
Sio anataka kukuacha, mbona alishakuacha kitambo, ila wewe tu ndo unajitia ubazazi na kujifanya hutaki kuachika. Kelvin, nilishawahi kukuambia kwamba mwanamke hajawahi kusita hata siku moja kwenye maamuzi yake, na nilikwambia kwamba mwanamke ana uwezo wa kuishi mahala popote pale, ana uwezo wa kuishi na mtu yoyote yule, ili mradi tu akihakikishiwa usalama wake. Sasa nashangaa unavyoendelea kumng'ang'ania yule. Achana naye, yule kwa sasa sio riziki yako tena.
Sawa.
Lakini dada, unaweza ukanisaidia ukaenda kuzungumza na Stella, ukambembeleza ili tu arudishe tena moyo wake kwangu?
Siwezi na sitoweza kufanya upumbavu kama huo. Wewe kwa sasa unatakiwa ujirudishe kwa Emiliana. Nenda kaongee naye ili muweze kupanga maisha yenu ya baadaye, maana ule ndio mama alobeba mtoto wako.
Lakini huyo msichana Emiliana unayemsema, mimi na yeye hatuko sawa. Mara ya mwisho tulivurugana vurugana sana. Na hiyo yote ni kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kijinga ambavyo mimi nilimshauri yeye avifanye na yeye hakuwa tayari kuvifanya. Sasa kutokana na ushauri unaonipatia hapa ya kwamba mimi niende kwake, nijishushe, niongee naye, nimweke wazi dhamira yangu hii, unahisi atanielewa kweli?
Vizuri sana. Siku zote mtu anayelijua tatizo ina maana moja kwa moja ameenda kuigundua tiba yake. Kwa hiyo kama umeshajua kwamba umemkosea Emiliana, we jirudi, nenda kaongee naye. Mimi na uhakika lazima atakuelewa.
Na kama ikitokea akakataa?
Yaani hiyo ndo tabu yenu nyinyi Waswahili. Sijui mkoje. Siku zote aliwazalo mjinga ndilo litakalomtokea. Sasa wewe endelea kuwaza kushindwa tu, wakati huo washindani wanaochukua ushindi. Unajua Kelvin, sio kila wingu linalotanda angani lipo kwa kuashiria kunyesha kwa mvua. Mawingu mengine yapo kwa ajili ya kuleta kivuli sehemu za jangwa na mahala pengine pia. Alafu tambua ya kuwa funguo iliyoshindwa kufungua kufuli la mlango wako lina uwezo wa kufungua kufuli la mlango mwingine. Hivyo basi unachotakiwa kufanya ni kuchukua na kuitunza. Huenda ikaja kukusaidia hapo baadaye.
Naona ule usemi wa ujinga mwingi mbele kiza unaona kwa maana halisi katika maisha yako kwa sasa.
Acha maneno yako ya kishosti wewe. Unajua mimi siku zote huwa nakuona wewe ni mjanja sana. Lakini kutokana na mambo yako na hizi kauli unazozileta hapa vinanifanya kabisa mimi niamini kwamba wewe ni mmoja kati ya wale vijana ambao tayari wamesha left group kutokana na ujinga wao. Sasa haya masuala ya ujanja mwingi mbele kiza hapa zinafuata nini? Hem, zungumza vitu vya maana basi, boya wewe.
Kutokana uwezavyo, ila hii dunia ipo kwa ajili ya kuishi, kufurahia maisha, na maisha ukiyakosea utaishi kwa shida sana kuchukia dunia. Mfano hapo ulipo unaweza kuchukia watu, unajua mapito yako, na kwa akili yako unapata wasijue kile kilichokuandama. Labda nikwambie tu, huwezi kuzuia tena watu kutokujua kile kilichokuandama wewe. Sasa sijui ni watu wangapi utawachukia, shehe wangu.
Wewe unadhani ni nani ambaye anafuatilia maisha yangu zaidi ya wewe Kibindankoi? Eh? Sikiliza nikwambie. Mimi nilifikiri kwa sasa hivi wewe ulitakiwa kuja kunitia moyo mimi na kunipongeza kwa sababu nimekaa mbali na mwanamke wa kaka yako ama mwanamke wetu. Juma Tunutu kaoa mwanamke wangu mimi. Yule Stella ni mke wangu mimi. Na ni sawa tu na kwamba ameamua kwenda kujenga kwenye kiwanja cha mtu mwingine. Kwa hiyo mwenye kila kiwanja ni mimi. Nina wajibu wa kwenda kubomoa kile kitu alichokijenga pale. Na wewe pamoja na kaka yako msinifanye kitu chochote. Si unanielewa hapo? Kwa hiyo basi sasa hivi ilitakiwa wewe pamoja na kaka yako muungane mje kwangu kwa unyenyekevu, kunyenyekea ili tu mimi nisifanye chochote kibaya, mambo yenu yaende vizuri vile mlivyokuwa mmeyapanga. Shamba nini?
Kevi, usijione mjanja sana wewe. Nikwambie tu, mpaka sasa unaishi kwa huruma zetu sisi, ikiwemo mimi. La sivyo viungo vyako vyote vimeshakulegea wewe, mpumbavu mkubwa wewe. Sasa nikukanye tu. Kwa hii dunia ogopa watu na mali zao. Kenge wewe.
Bila shaka ni mara yetu ya kwanza kuonana. Hatujawahi kuonana mahala pengine tofauti na leo hapa.
Hakika hatujawahi kuonana mahala popote pale. Mimi naitwa Omari Mshauri.
Oh, vizuri sana. And I'm happy kusikia jina lako. Japo leo sio mara ya kwanza kulisikia kwenye ngome ya masikio yangu.
Uliwahi kulisikia wapi jina langu kabla ukiachana na leo?
Nimewahi kulisikia kutoka kwa mpenzi wako Emiliana na mdogo wako Kelvin wa Magero.
Oh. Uko sahihi sana. Kama umesikia kwa hawa watu ni sawa, sababu hawa watu na mahusiano nao ya karibu sana.
Hivi unaweza kuniambia lengo la wewe kuwa na mahusiano na Emiliana?
Malengo yangu kama ilivyo kawaida siku zote, mwisho wa uwawala ni ndoa. Hivyo basi mimi nahitaji kumuoa Ilham.
Vizuri sana. Na ninasikia Miriana ni mjamzito.
Hakika kabisa. Na hilo ndilo ambalo limenishawishi mimi kutaka kumuoa kwa uharaka. Sinajua tena mama Kijacho, lazima niwe naye karibu.
Oh. Jambo zuri pia. Unaweza kuniambia wewe na Kelvin unasaba wenu ukoje? Ni ndugu wa damu ama ikoje hiyo?
Mimi na yeye ni ndugu kabisa, na maana ya kwamba baba mkubwa na mdogo. Kwa ni ndugu yangu wa damu.
Hivi unajua kuwa hiyo boti uliyopanda kwa chini imetoboka inapitisha maji, japo upande wako wewe ni mkavu?
Sijakuelewa.
Huwezi kunielewa kwa uharaka kwa sababu unaamini kumfukuza kunguru kwenye jalala kunaweza kumsababishia yeye kufa kwa njaa.
Nini unamaanisha Aisha?
Omari, hivi unajua kwamba bembea ubembeayo unaibembea bure hali ya kuwa imetengenezwa kwa gharama kubwa? Sasa ndio nakwenda kuona ile rangi ya kufuta imekuwa ya kuosha. Sina maana ya wewe kutaka kuto kunielewa kwenye hizi semi, ila ipo hivi. Unajua kuna wakati haya maisha nayaona hayana maana kabisa, kwa sababu unaweza ukafa kwa njaa alafu kwenye msiba wako watu wakala na kusaza. Kwaheri kaka Mshauri. Emi mdogo wangu, sio kama mimi nakulazimisha wewe kuwa na Kelvin. Hapana, ila natamani sana uendelee kuwa na huyo baba mwenye ujauzito wako ili uweze kupata afya ya akili na ya kimwili pia katika kipindi hiki ambacho unalea hiyo mimba.
Siwezi kurudia tena hilo kosa Daisha. Kwa sasa Kevin hanipendi mimi, hata mimi simuhitaji yeye, na sio kumhitaji tu, mimi Kevin namchukia, simpendi, yani sitaki hata kumuona kwenye maisha yangu. Kwa sasa akili yangu, hisia zangu, mapenzi yangu, kila kitu changu nimewekeza kwa kaka yake Mshauri.
Hivi Emi, ulishawahi kukaa na kujifikiria kwamba kuna kosa kubwa unakwenda kulitenda hapo? Umewahi kukaa na kufikiria kwamba nini kitatokea endapo wale ndugu wawili watagundua wanashare penzi la mtu mmoja? Eh? Na vipi endapo watagundua hiyo mimba uliokuwa nayo wote wawili wanaihudumia, hali ya kuwa unajua fika wale wote ni ndugu? Ulishawahi kukifikiria kitu kama hicho mdogo wangu?
Dada Aisha, Waarabu wanasema alsas hak, na wasemi wa kale pia wakasema ukitaka kumuua nyani basi usimwangalie usoni. Hawakuishia hapo tu, wakazidisha wakasema upole ukizidi sana inakuwa ni dhambi. Mimi naona hapo unawatetea wao tu. Jaribu kuniangalia mimi kwa jicho la tatu. Mvuta picha. Nimetelekezwa nikiwa na hii mimba au nikiwa na mtoto, nahangaika huko mtaani, naomba misaada kwa watu. Furaha yako naotaka iwe hapo eh? Unaongea tu, si ndio? Na usisahau kama mimi nafanya hivi kwa ajili ya kutetea maisha yangu.
Sawa Emi mdogo wangu, ila tambua ya kuwa sio lazima kila kisasi kilipo kwa kisasi. Hapana. Na huyo nyani unayetaka wewe kumuua lazima umtazame usoni ili uweze kukabiliana naye. Kuna haja gani ya wewe kutema mati pahala ambapo hapatoi harufu kali? Ni bora ungea meza tu ili uweze kulainisha koo lako. Au ndio unataka tuamini kwenye zile semi za watu wa kale kwamba wewe ukijua vya hivi wenzako wanajua vya vile?
Ndiyo dada Aisha, ujue unyonge sio tiba ya maumivu na ujanja sio tiba ya maumivu pia, ila mi najaribu kugagana upwa ili nisije nikala wali mkavu. Kwa hili naomba tu nielewe dada yangu.
Sio kama sikuelewi mdogo wangu, nakuelewa sana, ila najaribu kuvuta picha. Kwa nini unatumia nguvu kubwa kuupiga ngumi ukuta, hali ya kuwa unajua fika kwamba ukuta haupati maumivu? Wewe ndio unayambulia maumivu, na wewe huyo huyo ndio mwisho wa siku utaambulia kufunga bandeji viganja vyako. Naongea haya yote nikiwa na maanisha ya kwamba hebu achana na hayo mambo basi, baki na Kelvin wako tu.
Hapana da Aisha, ujue hakuna dawa inayotibu chuki, ila ni maarifa tu, na mimi natumia haya maarifa ili niweze kutibu chuki dhidi yake. Alikuja Kakajinga na kunishawishi hivyo hivyo, na nilimkubalia, ila sitotenda, na kama nikitenda nitatenda kwa kuwa yeye ametaka nitende na sio kutoka moyoni mwangu.
Unajua huyu Emi ambaye mimi namtaka aolewe na Kelvin, najua kama hampendi Kelvin, ila mimi najaribu tu kumshawishi arudishe imani yake na akubali kuolewa naye. Kwani wewe unafahamu nini kuhusu wawili hawa?
Kiukweli sina nalolijua zaidi ya kujua kwamba Emiliana ana mimba na hiyo mimba ni ya Kelvin. Lakini kaka Jinga, hivi unaamini hilo jambo unalotaka litimie litakuwa na afya kwao?
Bila shaka, na hata kama haitakuwa hivyo, elewa tu kwamba nimedhamiria kabisa mmoja kati yao ama wote wawili waishi katika maumivu, ili mke wangu aishi katika amani na furaha kwenye maisha yake.
Aha. Kwa hiyo wewe unaamini furaha ya message anayotumiwa mtu na mpenzi wake ya kuambiwa honey, baby, sweetie inaendana sawa na furaha ya message ya muamala?
Hapana, hii ya muamala itakuwa na furaha zaidi kwake kuliko hii ambayo atakuwa amesifiwa tu wajihi wake.
Basi kama ni hivyo, ni dhahiri kwamba busara za watu wengine ndio humwepushia mfalme kuitwa mpumbavu, sio?
Iko hivyo.
Basi kama ni hivyo, unategemea pindi wajinga watakapouelewa mchezo, wachezaji watakuwa wameshaondoka, sio?
Bila shaka.
Upo vyema mkuu wa kazi, ila kwenye hili naomba nikupe angalizo. Hautakiwi kulalalala, maana pindi utakapojisahau tu utakuja kuamshwa na kishindo ambacho kitaupa moyo wako presha na kuufanya uende mbio nyakati zote za maisha yako. Na isitokee kuwadharau watu wasiokuwa na faida kwako, bali hao wasiokuwa na faida wafanye kuwa na faida kwako. Japo tunaamini kwamba kosa la ng'ombe wa mbele ndio linalomfanya ng'ombe wa nyuma kupewa adhabu.
Naendelea kufurahishwa sana na wewe kutokana na hii hali yako uliyokuwa nayo ya ujauzito. Binafsi inanifanya sasa niweze kufikiria zaidi. Tusiishie tu kuwa hivi. Ikiwezekana mimi na wewe twende kuwa mke na mume, na uweze kunifanya niwe baba bora kupitia kuwa mke na mume.
Labda tu nikutoe wasiwasi mume wangu. Nitakuwa mke umtakaye, nikimaanisha kwamba nitakuwa mke bora na mke sahihi kwako, na nitakuwa mama bora kwa mtoto wetu. Kwa hiyo kuhusu hilo, ondoa shaka kabisa.
Njema na heri. Hivi basi hiko ulichoniahidi. Oh, karibu.
Asante kaka. Habari yako kaka?
Safi. Sijui wewe.
Mimi niko poa kaka. Shemu, habari yako?
Salama tu shemeji yangu, kwema?
Tupo hapa na shemeji yako tukibadilishana mawazo mawili matatu. Si unajua tena wapenda nao mada huwa haziishi. Na kwa sasa tulikuwa tunazungumzia swala zima la mimi kuweza kumuoa kabisa awe mama mjengo.
Sawa kaka, wala hakuna shida.
Emi, unaweza kutupisha kidogo?
Yes babe. Basi mimi ngoja nikuache.
Sawa, uwe na safari njema.
Okay, bye.
Jambo nilikuwa natamani sana nikuulize.
Karibu tuzungumze. Unaonekana una maswali mengi sana ambayo unahitaji kuniuliza. Uwanja ni wako, niulize.
Hivi unataka kumuoa huyu binti Emiliana kwa sababu amebeba ujauzito uliotokana na wewe, ama unataka kumuoa kwa ajili ya kumheshimisha kupitia mahusiano yenu mliokuwa nayo?
Katika hayo maswali yako mawili uliyouliza, niweze kusema kwamba yote ndiyo majibu yangu. Ina maana ya kwamba mimi nahitaji kumuoa Emiliana kutokana na hayo yote mawili. Kwa nini umeamua kuniuliza hivi? Kwani kuna shida?
Wala hakuna tatizo kaka, na hakuna shida yoyote kabisa. Ila una uhakika wa 100% kwamba huo ujauzito uliokuwa nao Emiliana ni wa kwako kaka?
Kevin, kwa kuwa mimi nilishiriki tendo na Emiliana, sina sababu ya kuendelea kuyauliza yote hayo ama kuyataka kuyajua, kwa sababu ya kwamba kile ambacho alichonieleza mimi ndicho nilichokichukua, na hata nikiuliza haitabadilisha chochote. Na ndio maana wahenga walienda mbali zaidi, walisema ya kwamba kitanda hakizai alama.
Nimekuelewa sana kakaangu, tena nimekuelewa sana, lakini mimi nasikia kwamba yule binti Emiliana muda sio mrefu anakwenda kuolewa na mwanaume mwingine kwa ndoa inayohusisha dini. Ili wewe umelipokeaje?
Kevin, hapa mjini usiamini mambo kwa maneno, bali amini mambo kwa vitendo. Sijui unanielewa?
Emiliana mpenzi wangu, nilikuwa nakuomba sana uniamini kwa sasa, maana tayari mimi nimebadilika na nipo tayari kabisa kulea ujauzito uliokuwepo tumboni kwako. Natamani mtoto aliyokuwepo tumboni kwako aweze kulelewa na mimi baba yake, na kiukweli kwa sasa niko tayari kabisa kuwa mtumwa kwa ajili yako na kwa ajili ya hicho kiumbe kilichokuwepo tumboni. Ingawa najua kabisa kuwahudumia nyinyi ni sehemu ya wajibu wangu.
Ni ngumu sana kuamini Kevin haya usemayo. Hivi nyinyi wanaume mnataka nini la? Mpoje? Leo unanifuata na kuniambia eti upo tayari kubeba majukumu ya huu ujauzito, na wakati wewe mwenyewe ulinipeleka hospitali kutaka mimi nitoreshwe huu ujauzito. Au tuseme ndo umesahau we? Nisikilize Kevin, tena nisikilize kwa makini. Mimi sio mjinga kama unavyonifikiria. Mimi sio boya kama unavyofikiria. Mimi nimeelimika tena vizuri sana.
Lakini mpenzi wangu Emi, kwa nini napenda sana kukumbuka mambo ya zamani? Eh? Wewe hujui kama kukumbuka mambo ya zamani yapo mengine yatakuumiza tu, na tayari yalishapita. Kwa nini usiache yaende? Niamini basi hiki ninachokizungumza hapa sasa hivi mamangu. Mimi nimebadilika, na ndio maana hata kakaangu Juma Tunutu amekuwa yuko mstari wa mbele kabisa kusimamia swala la mimi na wewe kuoana katika ndoa ili tuishi kama mke na mume wa halali. Na ili kuonyesha kwamba mimi siko tena kwenye fikra hizo mbovu, ndio maana mimi nimeamua kuachana na Stella. Najua ulikuwa hujui, lakini sasa hivi mimi Stella siko naye tena, nimeshaachana naye. Kwa hiyo kama kuna namna Stella alikuwa anakufanya unawaza sana kuhusu mahusiano yetu, sasa hivi kuwa na amani, sipo naye tena. Na nimefanya hivyo ili tu katika maisha yetu ya ndoa tutakayokwenda kuyaishi baada ya kuoana kusiwe na makando kando mengine yoyote pembeni.
Nisikilize Kevin, Mimi nipo tayari kuolewa na wewe, ila kwa sharti, na sharti langu lolote lile nitakalokuambia, naomba usinipinge.
Umeshasema wewe mama yangu. Mimi ni nani nikatae malkia wangu? Kwa hiyo mimi niko tayari kwa sharti lolote ambalo utalisema wewe.
Sharti langu lipo hivi: nitaolewa na wewe kwa ndoa ya siri sana, ambayo hatakiwi mtu yoyote kujua na kaka yako hatakiwi kujua. Mimi nafanya hivi kwa maslahi yetu wote wawili, sifanyi hivi kwa maslahi yangu. Hivi karibuni mimi natarajia kuolewa na kaka yako kama nilivyokuambia, na mimi kwa sasa nimebadilisha dini, naitwa Ilham, na kama unataka kunioa mimi, basi hauna budi kukubaliana na masharti yangu.
Sawa. Ila sasa kwa nini uolewe na wanaume wawili tena ambao wewe mwenyewe kabisa unajua ni ndugu? Wewe unahisi unatutendea haki kweli?
Haki kitu gani? Mimi sitafuti haki zenu, natafuta haki yangu mimi kama mimi. Haya yote umeyataka wewe kwa kuniona mimi sio mtu wa maana kwenye maisha yako. Yaani hapo wewe utake sawa, usipotaka sawa, ni wewe tu. Mimi nahitaji kuishi kwa amani sasa. So is up to you.
Niliufanyia kazi ushauri wako kwa mimi kwenda kumtafuta Emiliana, kujishusha na kuzungumza naye ili mahusiano yetu mimi na yeye yaweze kuendelea kama zamani.
Ehe, akakujibu nini? Au ngoja nitabiri. Bila shaka amekukubalia, si ndio?
Yaani kama ulikuwepo. Ni kweli alinikubalia. Lakini sasa katika kunikubalia kwake kuna sharti moja alinipatia.
Sharti gani tena mkaka mzuri kama wewe? Anawezaje kukupa masharti? Eti Mr. Rastafari.
Inaonekana wewe kuna mengi sana unayojua kumhusu yeye kuliko ni yale ambayo unatakiwa kuyajua mimi kumhusu yeye.
Emiliana kwa sasa amebadilisha dini na anakwenda kuolewa na Omari Mshauri ambaye ni kakako, si ndio?
Hata mimi alinipatia sababu hizo hizo. Lakini wewe unahisi yeye kufanya hivyo kunaweza kweli kuleta afya kwenye mahusiano yetu tulionao mimi na yeye?
Kutokana na maisha aliyoyapitia Emiliana kukuhusu wewe, yuko sahihi sana kufanya maamuzi kama hayo. Unajua Kelvin, sio lazima kila haki tuzipate kutoka mbinguni. Wakati mwingine inatakiwa tujitafutie sisi wenyewe.
Ila dada Aisha ujue.
Ujue nini Kelvin? Ngoja nikwambie kitu usichokijua. Kwa sasa Emiliana anahitaji kuandika historia ya maisha yake yeye mwenyewe, na asingependa mtu mwingine amwandikie. Anajua lazima ataborongewa. Emi anahitaji kuishi maisha atakayompa furaha yeye mwenyewe na sio mtu mwingine. Amegundua kuwa asipojiangalia yeye mwenyewe hakuna mtu mwingine yote anayeweza kumwangalia. Anajua fika kwa sasa yupo katika mbio za panya, hivyo hata akishinda lazima atabaki kuwa panya tu. Matakwa ya Emi kwa sasa yapo kwenye kujitambua na sio kuwatambua, maana amegundua maji machafu hayawezi kuzuia mmea kukua. Emi anataka kuishi maisha yake na sio kufata maisha yenu nyinyi. Kelvin, kwa sasa kubaliana na Emiliana, maana hakuna mtu anayetosheka na kitu asichokihitaji. Hivyo basi, akili kumkichwa, utachagua wewe kama utazika ama utasafirisha.
Mume wangu kipenzi,
Nakusikiliza mke wangu.
kwa sasa nahitaji niitwe jina la Kiislamu. Nataka niwe Muislamu wa kupigania jihadi zote zinazohusiana na dini ya Uislamu.
Kwa hiyo uko tayari kutamka la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah?
Ndiyo mume wangu, nipo tayari.
Na je, katika hili hakuna mtu yoyote amekushinikiza wewe kuwa Muislamu?
Hakuna, nimeamua tu mimi mwenyewe kuchagua njia iliyo salama, kwa sababu nimeona kabisa kupotoka kwangu mimi kunatokana na kutokuwa na imani iliyo thabiti, na kwa sasa nimejitambua na niko tayari kutamka shahada hata sasa hivi.
Mashallah, mashallah. Sasa kama ni hivyo basi ngoja nikusilimishe haraka sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu ametuamuru katika majambo matatu. Yanapotokea majambo haya, basi tufanye haraka sana kuyakamilisha. Jambo la kwanza, mtu anapokuwa amefariki, tunaamrishwa tumzike haraka sana. Lakini jambo la pili, mtu anapokuwa anataka kuingia katika ndoa, kwa maana ya kuoa ama kuolewa, tunatakiwa tufanye haraka sana katika kumwozesha. Na la tatu ni hili la kwako. Mtu anapokuwa anataka kuingia katika Uislamu, basi tunatakiwa tumtamkishe shahada haraka sana. Lakini kipenzi changu, utakapokuwa umeingia katika Uislamu, unatamani kuitwa jina gani?
Nimechagua kuitwa Sumaiya, Mrs. Juma Tunutu.
Mashallah, mashallah. Jina zuri sana hili. Siku kama nikitulia, nitakwambia maana ya hili jina. Lakini kwa sasa ngoja kwanza tukamilishe hili la wewe kutamka shahada. Habari za masiku tele ndugu yangu.
Ah, salama. Ni njema tu ndugu yangu. Ah, nimefurahi sana kuonana na wewe siku ya leo.
Sawa, lakini hiyo furaha yako ya kuonana na mimi itakuwa ina kheri ndani yake ama ina shari ndani yake, shekhe wangu?
Kuhusu shari, hapana kabisa. Ni heri tu ndugu yangu, kwa maana ya kwamba nipo katika harakati za kuelekea kufanya jambo muhimu sana. Nahitaji kwenda kuchumbia, na katika hili sikumuona mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kawa mshenga. Hivyo basi ndugu yangu, mimi nilikuwa naomba uwe mshenga wangu katika hili.
Mashallah. Hilo limepita, maana ni jambo la kheri ndugu yangu hilo. Tena hili lina kheri kwetu sote, kwako pamoja na kwangu pia. Ehe, haya niambie, ni nani huyo binti ambaye unataka mimi niwe mshenga kwa ajili yake? Maana niweze kujua ni mtu ambaye anatoka mbali na hapa ama ni mtu ambaye tunafahamiana na ametoka katika ukoo gani, tujue.
Hapana, sio mgeni, anapatikana katika maeneo haya haya. Kwa jina anaitwa Hilham. Mwanzoni alikuwa Mkristo, lakini kwa sasa kwa kuwa tunakwenda kuelekea kukamilisha hili jambo, ameamua kubadilisha dini na kuwa Muislamu, kwa maana ya kwamba ameamua kuifuata njia ya haki.
Basi vizuri, na mimi niko tayari kuwa mshenga wakati wowote, hata sasa hivi, ili tu hilo jambo lako tulikamilishe, kwa sababu hilo ni jambo la kheri kwetu sote, si kwako tu, hata kwangu pia. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Isiwe unahitaji mimi nipeleke barua ya uchumba ili wewe upate wepesi wa kuzini. Kwa sababu gani nasema hivyo? Aliwahi kujitokeza kijana mmoja akanipa kazi hiyo ya kwenda kumposea sehemu, lakini kumbe hakuwa na nia ya dhati ya kuoa. Ilikuwa anataka arahisishiwe tu njia ya kuweza kumzini binti ya watu. Eti kisa tu kuna kipindi yule kijana alimhitaji yule binti kwa ajili ya kufanya naye zinaa, lakini binti alikataa tena kata kata. Akamwambia, ukitaka uweze kunitumia mimi mwili wangu, basi kwanza kabisa unioe. Ndipo yule kijana akanitafuta, Shekhe bwana, naomba unisaidie, nataka kumuoa yule binti, lakini mwisho wa siku anamzini tu mtoto wa watu na kunishirikisha na mimi katika dhambi yake. Kiukweli imeniuma sana.
Niseme tu kwanza pole sana ndugu yangu. Kwangu iko tofauti kabisa. Mimi katika hili nina nia ya dhati kabisa, na nimekuwa mwenye kumwomba Mungu kila wakati aweze kunifanyia wepesi kwenye hili ili liweze kukamilika. Hivyo basi, kwa uwezo wake Mungu, na hakika kabisa hili jambo lazima litatimia.
Mashallah, mashallah. Basi hilo ni jambo la kheri ndugu yangu, lakini jiepushe sana na kuonjaonja, maana siku zote anayeonja huwa hanunui.
Shukrani kwa ukumbusho.
Kama umeamua kubadili dini na kumfata mumeo, hilo ni jambo zuri sana. Ila angalizo katika hili, usije ukafanya maamuzi kama haya kwa shinikizo la mtu yoyote yule.
Wala hata sijashinikizwa na mtu yoyote, isipokuwa haya ni maamuzi yangu mimi mwenyewe, na ni baada ya kugundua ninayachezea maisha yangu mdako.
Basi vizuri sana. Lakini unataka kuniambia ulifunga ndoa bila kufuata misingi ya dini yoyote ile?
Hapana, nilifuata misingi ya dini ya Kiislamu, japokuwa sikusilimishwa. Lakini hata hivyo ndoa yangu ilikuwa ni haraka sana, na pia mimi nilijua bado nitaendelea kuwa na Kevi, lakini kwa sasa kwa kuwa sina mpango naye tena, wacha tu niingie mazima.
Haya, na huyu Kelvin unamtoaje? Maana anaona amekuwa king'ang'anizi sana kwenye maisha yako. Hana tofauti na huyu mdudu Ruba.
Daisha, hilo ni jambo dogo sana, kwa sababu mpaka leo hii Kevi yumo humu ndani, sio kwa ujanja wake, ni kwa huruma yangu tu. Alafu Daisha, hivyo umesahau kama mwanamke ana nguvu ya kumfukuzisha baba au mama wa mwanaume wake endapo tu hawaelewani?
Najua.
Basi kama unalijua hilo, amini kuwa hata huyu funza anayewasha dawa yake ni kumtoa tu.
Ila kwa sasa unatakiwa utumie akili sana na sio nguvu. Haya, tutarajie utaitwa jina gani mara baada ya kusilimishwa?
Nimechagua kuitwa Sunaiya aka Mrs. Juma Tunutu.
Mashallah, jina zuri sana. Na inaonekana kwa sasa una amani sana. Sura yako ina nuru, yaani umependeza tofauti na kipindi cha kati hapa. Ni dhahiri kwamba unaishi maisha yenye amani, si ndio mdogo wangu?
Sana tu. Kiukweli nina amani ya moyo ya kutosha. Na hii yote ni baada ya kugundua tiba ya maradhi yangu ambayo yamenisumbua kwa muda mrefu.